Tunafahamu kwamba hivi karibuni Diamond Platnumz alikuwepo ana hatua yake ambayo anafanya kule nchini Marekani, na pia tour hiyo kwa sasa bado inaendelea, lakini kikubwa tu ambacho kimejiri katika tour hiyo, kabla ya kwenda kuperform kwenda kwenye show yake ambayo ilikuwa inafanyika mjini Los Angeles, tuliweza kuona alikuwepo studio, na studio hiyo sio studio nyingine, ni studio ya Swizz Beatz. Tunafahamu kwamba Swizz Beatz ni moja ya maproducer wakubwa sana nchini Marekani, ambaye katika industry ya muziki wa Marekani ana mchango mkubwa sana. Ni moja ya mtu ambaye ameshafanya kazi na wasanii wengi wakubwa. Lakini tukirudi kwa Diamond Platnumz, tuliweza kumuona akiwa ndani ya studio hiyo, na kwa hivi sasa Swizz Beatz na Diamond Platnumz tumeona wamekuwa ni watu ambao wako karibu sana, ni marafiki. Tumeweza hata kuangalia kuna baadhi ya ngoma ambazo Diamond Platnumz anapozitoa tumeweza kuona Swizz Beatz naye alikuwa akiziriposti nchini Marekani, watu wakaweza kuona mziki wa Bongo Flava na watu wakawa wanasema sasa ni muda wa Bongo Flava to the world. Chengine ambacho hasa watu walijiuliza ni kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kuwepo pale studio. Watu wakajiuliza wakasema kwamba pale haiwezekani Diamond Platnumz akaondoka hivi hivi, lazima kuna kazi imefanyika. Na kweli hiyo ameweza kutudhihirishia hivi karibuni baada ya kuona kwamba kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameweza kuposti posti ambayo imepostiwa na Swae Lee. Swae Lee ni moja ya msanii ambaye anafanya kazi zake za muziki nchini Marekani. Kwa hiyo hii imetuonyesha dhahiri kwamba Diamond Platnumz kuna kazi ambayo amefanya na Swae Lee, na hivi karibuni ngoma hiyo itatoka. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa tunaisubiri kwa hamu ni ngoma gani hasa na Diamond atakuwepo ameimba kwa staili gani. Kwa Diamond Platnumz anaonyesha ni jinsi gani anavyozidi kupasua anga za kimataifa. Kabla ya kuja kufanya kazi na Swae Lee, baadhi ya wasanii pia wakubwa sana duniani Diamond Platnumz ameweza kufanya nao kazi, ikiwemo moja ya msanii ambaye aliweza kufanya naye kazi ni Rick Ross the Boss, moja ya msanii mkubwa sana nchini Marekani na kidunia pia ni msanii mkubwa. Tuliona walitoa ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Waka Waka na ikafanya vizuri sana. Hata pia katika nchi ya Marekani unaambiwa pia iliwahi kusumbua sana kwenye radio station za nchi hiyo. Msanii mwingine ambaye alikwisha fanya naye kazi ilikuwa ni mwaka 2017. Huyu ni Omarion kutokea huko huko nchini Marekani. Ni moja ya making au unaweza kusema ni wafalme wa muziki wa R&B. Ni moja ya msanii mkubwa sana duniani, ana heshima yake. Diamond Platnumz aliweza kufanya naye kazi. Tena kabla hapo tena kuna msanii mwingine ambaye Diamond Platnumz pia alifanya naye kazi. Huyu si mwingine ni Ne-Yo, moja ya msanii mkubwa sana Marekani ambaye na pia ni mwandishi mzuri sana. Diamond Platnumz alifanya naye kazi. Na kwa hivi karibuni tunaona Diamond Platnumz anakuja kufanya kazi na msanii Swae Lee. Tunaposema Swae Lee pia watu wengi kama mtakuwa mnakumbuka, ni moja ya msanii ambaye alishiriki katika wimbo moja wa French Montana ambao unaitwa Unforgettable. Hii nyimbo kwanza video yake ilifanyiwa kwa majirani zetu hapo Uganda. Kwa hiyo utaona katika ile video pia Swae Lee naye alikuwa ni mmoja wapo ya washiriki na aliweza kuimba. Kwa hiyo ni mmoja ya msanii mkubwa of course nchini Marekani na anafanya kazi na wasanii wakubwa. Swae Lee pia anatambulika kimataifa. Sio msanii mdogo, japo yeye ni kijana mdogo ambako kumwangalia kiumri of course bado kijana mdogo sana, lakini kazi zake za sanaa zinakuwa ni kubwa zaidi. Chengine ni kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi anakuwa ni kama mfano wa kuigwa au anatakiwa kuwa mfano wa kuigwa na baadhi ya wasanii wa Tanzania. Inaonyesha kwanza ni jinsi gani mtu ambaye kwanza anajituma katika kazi yake. Tunaona jamaa anapiga kazi sana mpaka baadhi ya watu wanajiuliza hivi jamaa atakuwa analala muda gani? Maana yake utaona leo anamaliza show usiku, kesho unamuona yuko katika nchi nyingine anaenda tena kupiga show. Kwa hiyo ni mtu ambaye of course anajituma. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Diamond anastahili mafanikio ambayo anayapata, na wengine wanasema anahitaji mafanikio makubwa zaidi. Lakini kwa hivi karibuni kama pia tunavyofahamu ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa anashindanishwa na baadhi ya wasanii wengine wakubwa Afrika, mfano akina Wizkid, akina Davido. Kwa hiyo tunaweza watu wakaanza kujiuliza, je, Diamond Platnumz anajituma sana au anafanya kazi kwa juhudi zake nyingi? Kikubwa ambacho anahitaji zaidi, huenda labda anataka kuwa msanii nambari moja. Unapozungumzia Afrika basi lazima umzungumzie Diamond Platnumz. Kwa ni moja msanii ambaye kwa kweli anajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanya kazi zake. Kwa hiyo watu kwa sasa hivi ambacho kitu wanachosubiria kwa hamu, kwanza ukiondolea swala lake la mahusiano, tunafahamu kwamba hivi karibuni ameachana na mpenzi wake Tanasha Donna. Lakini chengine ambacho kwa sasa hivi watu wanachokisubiri kwa hamu ni kuhusiana na ngoma ambayo inakuja, na hiyo ngoma watu wanakuambia amefanya na Swae Lee, kwa hiyo wanaamini itakuwepo ni bonge moja la hit.
Turudi katika swala lake la mahusiano ni kwamba Diamond Platnumz tunafahamu tayari uhusiano umekwisha na mpenzi wake Tanasha Donna, na tumeweza kuona jinsi Tanasha Donna ambavyo ameweza kureact mpaka sasa hivi anaendelea kufuta picha ambazo zinamhusu Diamond Platnumz katika akaunti yake ya Instagram. Tumeona pia upande wa mtoto wake ameweza kufuta picha ambazo alikuwa ameziposti za mwanae Tanasha ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wanajiuliza labda anafuta picha ili kwamba nini ambacho anajiandaa labda afanye, au anataka amfiche mtoto asiweze kumuona Diamond. Hivyo vyote ni moja ya maswali ambayo mashabiki zao wanakuwa wanajiuliza.
Na vile vile pia watu wakajaribu kwenda mbali zaidi kwenda kuangalia swala zima la malezi ya mtoto wa Diamond Platnumz. Tunafahamu pia kwamba Diamond Platnumz wakati akiwa bado wakati alivyokuwa ameachana na mpenzi wake mwingine ambaye anafahamika kama Hamisa Mobetto, ambaye naye ni msanii kwa sasa hivi tumeona anaweza kuimba, japokuwa mwanzoni alikuwa ni video vixen. Tuliona sakata lao la kesi ya malezi ya mtoto jinsi lilivyokuwa kubwa, na mwisho wa siku waliweza kukaa wakalisolve, na maanisha wakaweza kulimaliza tatizo. Maana yake tatizo kubwa lilikuwepo ni kwamba Diamond Platnumz aweze kupeleka fedha za matunzo ya mtoto, na tukaona kwamba Hamisa Mobetto aliweza kukadiria kiasi kikubwa sana mpaka baadhi ya watu wakaanza kuhoji huyo mtoto atakuwepo anakula vitu gani, maana alikuwepo ametaja zaidi ya milioni 10 kwamba karibia kwa kila mwezi awe anapelekewa zaidi ya fedha hizo. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ni kiasi kikubwa sana cha pesa, ni ikiwa kibongo bongo hata kwa maisha tu ya kawaida ni kiasi kikubwa kwamba mtoto atakuwa anatumia matumizi gani. Hadi baba yake akasema hapana, hicho ni kiasi kikubwa cha pesa. Na ndo kitu hicho hicho ambacho watu kwa sasa hivi wanakisubiria huenda kikatokea kwa Tanasha. Tunafahamu kama tayari wamekwisha tengana na wana mtoto. Je, swala zima la malezi ya mtoto litakuwa limekaaje? Na chengine watu wanasema kwamba Diamond ataendelea kuwa na watoto wengi zaidi. Tumeweza kumsikiliza Mwijaku. Mwijaku ameweza kuongea kwamba Mwijaku ni moja ya mtangazaji ambaye anatangaza redio moja mjini, lakini ameweza kuongea kwamba Diamond Platnumz ili aweze kuja kuoa inabidi apewe miaka 5 mbele. Anamaanisha kwamba huu saizi ni mwaka wa kwanza. Kuna kwa sasa hivi kuoa kwa Diamond ni historia. Kwa hiyo atakuja kuwa atakuwa na mtu mwingine, atamzalisha, atamwacha, atakuwa na mwingine, ila mpaka itimie baada ya miaka 5 ndio Diamond Platnumz ataweza sasa kukaa na wazo la kuoa. Na akaongeza vile vile Mwijaku akasema kwamba Diamond Platnumz atakuja kumwoa mwanamke ambaye ni wa kawaida sana, ambaye watu wengi hawatotegemea. Na chengine akasema kwamba hatakuja kukaa kumwoa mwanamke ambaye ni superstar, huenda akamwoa mwanamke ambaye ni hafahamiki kabisa. Kwa hiyo huo ni utabiri wa Mwijaku, na sisi panapo uzima tunasubiria, je, huenda yatatimia maneno ya Mwijaku? Maanake pia Mwijaku ni moja ya mtu ambaye kwa namna moja au nyingine huenda akawa pia anamfahamu, walishakuwa na urafiki wa hapa na pale na Diamond Platnumz, japokuwa kwa sasa hivi hawako karibu tena. Na tukija katika upande wa swala la sanaa, of course kwa Diamond Platnumz inaonyesha ni jinsi gani ameweza kuiteka sanaa ya Tanzania, japokuwa kwamba kuna upinzani mkubwa, kuna baadhi ya makundi tofauti tofauti ya music ambayo kila kundi moja linahisi huenda lenyewe likawa liko bora zaidi, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz watu wanasema ndiyo nambari moja, kwa maana ya kwamba wakidai kwamba hata wale ambao watu ambao wanasemekana huenda ndio wapinzani wa kwake Diamond wanavyodai amewaacha mbali. Hata wewe mwenyewe ndugu mtazamaji wetu Jamjicho, unaweza ukatuambia kwa mtazamo wako unasemaje katika swala hilo. Je, ni kweli Diamond Platnumz kwa Tanzania namba moja au kuna mtu ambaye ni namba moja ambaye amemzidi Diamond Platnumz? Unaruhusiwa, unaweza ukaandika comment yako hapo chini, tutaiona na watu wengine tutaweza kuijadili zaidi. Chengine tu ambacho labda tu nikukumbushe ambacho Diamond Platnumz huenda ana plani ya kukifanya mwaka huu, na ndio maana huenda watu wakawa wanamuona jamaa anapiga kazi zaidi kwa kujituma, ni kwamba mwaka huu ni mwaka ambao ameazimia kufanya moja ya vitu viwili, ambapo cha kwanza alisema lazima mwaka huu kwenye birthday yake aweze kununua gari aina ya Rolls Royce, au unaweza kuita Rolls Royce. Ni moja ya magari ambayo huwa yana thamani kubwa sana duniani na ni magari ambayo watu wengi mashuhuri ambao ni matajiri, ni moja ya usafiri au chombo cha usafiri ambacho wanatumia, kwani inasemekana gari hilo thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania. Kwa hiyo Diamond huenda hivyo ni moja ya vitu ambavyo vinamfanya akawa anapiga kazi sana. Kitu kingine ambacho aliweza kutoa ahadi mwaka huu ambapo ni lazima aweze kumiliki, ni lazima aweze kuwa na ndege yake binafsi, na maanisha private jet, ndege ambayo atakayo kuwepo anaitumia anapokuwa anasafiri kwenda nchi za mbali au ndani pia nchi anapokuwa anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, aweze kuwa anaitumia, aachane na masuala ya kuweza kupanda ndege za mashirika makubwa au mashirika mengine ya ndege duniani. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo vinamfanya jamaa aweze kupiga kazi kwa morali zaidi, maanake unapoweka malengo alafu kile unapoyafikiria, so ni lazima uweze kufanya kazi kwa kiwango kikubwa. Vile vile Diamond Platnumz tunafahamu kwamba mwaka huu ndio mwaka ambao pia kuna baadhi ya wasanii pia aliweza kusema mwaka huu huenda akawatambulisha katika tasnia ya sanaa ambao watakuwa wako chini ya lebo ya WCB